Ndugu yangu.
Mambo yanasemaje?
Ah, mambo ndo yanaenda ndugu yangu, mambo yanaenda. Ligi naona inazidi kwenda ukingoni, yani ndio inaishia tena. Tunaweza tunasema maji ya jioni tena, jua la usiku ndio linazama hivi.
Mandala, sisi tumekuzoea kama mzee wa a few moments later.
Ndio. Ah, so mzee mdogo wangu ananitengenezea huyu Scorpio. Mzee kunitafutia shoti, akitafuta akipata tu kanijaza kwenye mfumo. Ananivizia yani kwenye engo. Ya.
Kila mtu acheze mechi zake. Hii unaizungumziaje?
Ah, mimi kauli nilishika hata muda mrefu. Ukiniambia kila mtu acheze mechi zake, Simba hawezi kuwa bingwa ligi kuu Tanzania hata siku moja. Yaani tukisema eti kila mtu ashinde mechi zake. Kwa sababu sisi tukishinda, Yanga akishinda, Yanga anatuzidi pointi 2. Hata leo mimi sina furaha. Tumeshinda leo Simba. Lakini mimi siwezi kuwa na furaha. Furaha unaitoa wapi wakati Yanga kashinda? Kwa sababu Yanga akishinda, wewe ukishinda bado Yanga anakuongeza pointi. Mechi ya mwisho tuseme sisi tushinde, Yanga ashinde, bado Yanga anaenda kuchukua ubingwa. Mimi furaha yangu Simba ashinde, Yanga apoteze. Hiyo ndo furaha yangu. Mimi ukitaka kuona meno yangu nachekelea hivi, Mandala anachekelea, Simba ilikuwa imeshinda, Yanga ilikuwa imepoteza. Haya tufanye sawa leo tumeshinda, mimi nifurahi. Yanga naye kashinda, nani anafurahi?
Wewe una furaha muda huu?
Sasa furaha inaitwaje sasa?
Mnashinda kila mtu za kwake.
Ah, ukisema kila mtu ashinde mechi zake huwezi kuwa na furaha ndugu yangu. Mimi sitaki furaha unafiki. Maisha yangu mimi siwezi kuwa na furaha unafiki.
Kwa Mandala, ile kauli ya kusema kila mtu ashinde mechi zake, wewe kwako ulikuwa
Mimi sijawahi kuiunga mkono hata siku moja na sintoiunga mkono. Ya, mimi nishinde mechi, Yanga ashinde, bingwa nani wa ligi kuu anakuwa?
Yanga.
Sasa mimi nitakuwaje na furaha eti Yanga anachukua ubingwa, mimi niwe na furaha? Niwe na furaha ya uongo ya unafiki? Huo unafiki huo mimi sina hata siku moja, narudia. Siwezi kuwa na furaha ikiwa Yanga imefanya nini? Imeshinda game. Siwezi, huo unafiki siwezi kuwa nao.
Mandala, ulisema kwamba mnawategemea TRA na wewe mwenyewe ukasema utaongea na kina Chogodo wafunge.
Wametuangusha, wametuangusha. Kuna beki mmoja juzi kwa anaongea, niliona interview anazungumza, hata nyinyi mmemposti. Mwenyewe anasema kwamba msitegemee sisi tukawapa ubingwa. Au si mkutufanya daraja msitegemee. Na kweli tunaona leo yeye ndo kashika pale penati. Kaunao hivi mkono kwa kumbatia mpira. Kana nao chini madi Yanga wapige penati. Si ashasema kwamba Simba msitutegemee sisi kwamba nyinyi kwa mabingwa.
Kila mtu ajipambanie kivyake.
Ndio vile ndo kanaye mshika mpira kaushika hivyo kumbatia hadi awe naye. Anamwacha eti Okello anapiga anamwangalia hivi. Kisa eti Yanga kwa bingwa. Haya.
Wengine wewe.
Kwani Yanga kamtegemea nani kwa bingwa? Kwa akili yako Yanga akichukua bingwa kamtegemea nani? Yanga kamfunga Simba? Kwa nani analompa Yanga ubingwa kama sio hizo timu ambazo sisi tunazitegemea? Maana unavyosema no, tunaposema kwamba Yanga nyinyi msitegemee mtu. Basi wewe Yanga wewe umemfunga Simba.
Wewe umemfunga Yanga.
Mimi si ndio maana nasemaje, mimi simtegemei Yanga na Yanga nitegemee mimi. Yanga anataka ubingwa kuwategemea hao wadogo na sisi tunataka ubingwa kuwategemea hao hao wadogo. Umeelewa vizuri? Unaponiambia tu usimtegemee mtu wakati wewe umewategemea watu ili uongoze ligi. Yanga anaongoza ligi kwani kamfunga Simba? Kwa hiyo kategemea hao wadogo na si hao hao wadogo na sisi tunataka hao.
Kwa nini kipindi yeye anawafunga hao wadogo nyinyi mlikuwa hamjawafunga mkawa sawa kwenye point?
Ah, hoja ya msingi Simba kukosa ubingwa wala sio wadogo. Hoja ya msingi ni Mwinchui kukataa goli letu kule Zanzibar. Hii nini? Ah, tuke goli lingewekwa kati. Rais wa mpira yenyewe akasema lile goli lingewekwa kati, Yanga angeongea nini? Ubingwa wa Yanga msimu wasijisifie wao, wamsifu Mwinchui, sio wao. Yaani hata siku moja asisimame kidedea waanze kumsifia sijui Okello si nani, na wakichukua ubingwa, nisikilize wewe sikiliza. Yanga akichukua ubingwa wamchukua Mwinchui akamfanyia sherehe, la sivyo asingekuwa bingwa. Haya, lile goli la Selemani Mwalimu lingewekwa kati.
Kwani sare na TRA Mwinchui alikuwepo?
Ah, Mimi hujanielewa.
ya kwenu.
Kuna kitu tukizungumza cha msingi. Yanga kupoteza mechi ni uzembe wa Yanga. Simba kupoteza mechi ni uzembe wa Simba. Tuangalie sasa kuna option gani nyingine Simba kaifanya au Yanga kaifanya. Simba kazulumiwa goli, wewe niambie mechi gani Yanga alizulumiwa goli?
Hamjafaidika na marefa ya Simba.
Mimi hujanielewa. Kuna kuathirika. Yaani hoja yangu ya msingi kwa hivi. Nisikize kwa makini. Nisikize kwa makini vijana. Vijana tena hao. Leo bosi wao yupo, bosi wao yupo. Washafurahi vijana.
Wewe chizi. Huyu chizi namwambia uchizi.
Umesikia? Kwa hiyo mimi cha msingi ninachokiongea kwenye kupoteza game, kwenye kupoteza mechi kuna kupoteza kwa uzembe afu kuna mechi umeonewa. Umeelewa vizuri eh? Mechi za uzembe Yanga anazo mechi za uzembe, Simba ana mechi za uzembe. Tuli kwenye mechi za kuonewa. Simba kaonewa kanyongwa goli lake kule Zanzibar. Na ndio maana nimesema hata kama Yanga anakuwa ubingwa, wanatakiwa wambebe nani? Wamchukue Mwinchui wamfanyie sherehe kwa sababu Mwinchui, msikilize, hey, listen to me. Listen, keep quiet, listen to me. Listen to me. All of you listen to me. Yanga wanapochukua ubingwa wamchukue Mwinchui Wampandishe kwenye basi lao la paredi wamsifie kwa sababu Mwinchui katunyima goli la Mwalimu na ndio pointi pekee zinampa Yanga nani ubingwa. Leo hii lile goli lingewekwa kati, nikuulize mwandishi, lile goli angeweka kati Mwinchui, Yanga angejitamba hapa? Wajibu, angejitamba?
Hapana,
No, listen to me, nauliza maswali. Leo hii Mwinchui angeweka kati ile goli la Selemani Mwalimu, Yanga angejitamba?
Mandawa, naomba nikuulize hapo hapo. Mechi dhidi ya Singida Black Stars na taarifa ilitoka kwamba Singida walinyimwa point na ni penalty, kwa hiyo refa akafungiwa. Mechi ya juzi pia na Dodoma Jiji kuna malalamiko, penalty inapigwa tayari, Mpanzu yuko ndani ya boksi. Huoni kwamba nyinyi wote mmewahi kufaidika na marefa kwa nyakati tofauti?
Yaani tungeongelea hizi timu ndogo, swali la msingi umeuliza. Simba na Yanga ananufaika kupitia hizi timu ndogo zote, sikatai. Kwenye bato la timu ndogo tukisema tupo kwenye point na mimi nazidi tena kuongoza ligi. Umeelewa vizuri? Tuache hizo timu ndogo za kubebwa au kutokubebwa.
Sasa hapo hapo nauliza swali.
Turudi kati. No, listen to me, listen to me bro.
Umesema Simba na Yanga wananufaika katika timu ndogo.
Nimekwambia hivi, nisikilize. Tukipiga mahesabu ya timu ndogo, Simba ananufaika kivyake, Yanga ananufaika kivyake. Tuachane nazo. Nisikilize.
Yanga umesema amenufaika kwako, wewe ni timu ndogo.
Nisikilize, wewe hujanielewa hoja yangu ya msingi.
Sawa.
Ungenisikiza vizuri. Simba na Yanga ananufaika wote kwenye hizi timu ndogo.
Ndogo.
Tuachane nazo. Tulio wenyewe kwa wenyewe, nani kaonewa kwenye wenyewe kwa wenyewe? Simba kanyimwa goli.
Kwa ni timu ndogo.
No, sio timu ndogo. Simba kanyimwa goli.
Sasa umesema Yanga nanili Yanga.
Umeelewa vizuri? Sikiliza, sikiliza. Huu ubingwa wa Yanga kama anaenda kuchukua ubingwa una dhambi.
Hii.
Ubingwa unanuka dhambi. Yaani Yanga kama anachukua ubingwa asishangilie dhambi.
Lakini Mandami, nikuulize, uhisi labda katika kufungwa, si umefungwa na Azam kwenye ligi, uhisi labda pale ndio ulipopoteza pointi?
Ndio nimefungwa na Azam. Ndio maana nimekwambia hivi, hoja yangu ya msingi, Yanga kafungwa, Simba kafungwa. Kwa uzembe, Yanga kafungwa, Simba tumefungwa kwa uzembe na Azam, Yanga kafungwa kwa uzembe na nani? Na Dodoma. Umeelewa vizuri? Hiyo mechi ambayo naizungumza mimi na yeye ambayo nilozulumiwa goli.